Makofi na vigelegele kwao hayajatosha. Asanteni sana. Ndugu zangu, katika maisha kuna mambo ya kupita, yaani mambo ambayo yanapotokea hayawezi kurudi nyuma. Inawezekana sisi tulioko hapa tunafahamu mengi kati ya hayo yanaweza kuja na kupita na hayarudi nyuma, lakini mimi naomba mniruhusu hapa niseme matatu. La kwanza ni muda, la pili ni neno, na la tatu ni fursa. Hayo kwangu nafikiri yanapokuja yanatoweka na hayarudi tena. Nikianza na swala la muda, ndugu zangu, muda na maisha vinapita. Tumeazimwa na tunadaiwa na mmiliki ambaye ni Mungu. Hawa wajubilei na washamwela wetu wameishi miaka 25. Miaka 25 ni muda, miaka 25 ni wakati, miaka 25 ni kipindi kilichopita. Na kati yao wameishi kama mapadre na wengine kama watawa. Muda huo hautajirudia tena. Kumbe uwepo wetu sisi sote leo na kesho hapa Kahama una lengo la kuungana nao kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewawezesha kutoa huduma mbalimbali ndani ya kanisa kwa kipindi tajwa na kwa nafasi zao, kila mmoja kwa nafasi yake. Aidha, tunawapongeza pia kwa ubunifu wao. Wameonyesha ubunifu kwa miaka 25 ya utumishi na kuhudumu ndani ya kanisa, kwa maisha ya upadre na kwa maisha ya utawa. Na mmoja wapo ndio sasa anahudumu akiwa Mhashamu Askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama. Hongera sana, hongera kwao, makofi na vigelegele tena. Kwa habari ya neno na maneno, Kristo ni neno na ni nafsi. Kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa njia ya neno, kimeumbwa kwa njia yake. Tunamshukuru Mungu pamoja na washamwela wetu, wajubilei wetu, kwa kukubali jukumu zito la kushiriki uumbaji kwa kila neno walilolinena katika maadhimisho ya sakramenti na huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini pia kwa nyakati zote ambapo kwa maneno yao walimpeleka Kristo kwa watu, pale walipoweza kugeuza huzuni za watu au huzuni katika watu na kuzifanya kuwa furaha, chuki kuwa upendo, majeraha na makosa kwa msamaha, lakini pia imani na matumaini kwa waliokata tamaa na kadhalika na kadhalika. Tunaamini hayo yote yalifanyika katika mahubiri, mafundisho ya katekesi, mashauri na shughuli nyingine katika huduma za kanisa. Hayo hayatajirudia. Yatakayoendelea baada ya hapa ni mapya. Basi tunawapongeza tena, hongereni sana wajubilei na washamwela wetu, makofi na vigelegele kwao tena. Tatu na mwisho ni kuhusu fursa. Kila huduma